Mratibu wa timu Abbas Ali, hii ni Mtika Sport, tuambie hali ya hewa kwa upande wa Casablanca nchini Morocco ipoje, tukizingatia kwamba siku ya kesho kuanzia majira ya saa 7 za usiku macho ya wapenzi wa Simba na mashabiki pamoja na wanachama yatakuwa katika kideo kuangalia nini ambacho mnyama anaweza akafanya katika dimba la Stade Mohamed wa tano.
Nashukuru hali ya hewa Casablanca mzuri. Kitu cha kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu na msafara mzima wa klabu ya Simba umeweza kufika hapa jijini Casablanca salama, na watu wote ambao wameweza kusafiri wamefika salama na wameweza kupata mapumziko kwa siku ya leo. Kama unavyofahamu, kesho ni siku ya mchezo wetu, kwa hiyo kuna programu ambazo zinaendelea.
Mratibu, tumeshuhudia mara nyingi mazoezi ambayo mmekuwa mkitreni kwa hapa Tanzania mara nyingi yamelenga katika muda wa saa 10 na saa 1, lakini mechi hii inakwenda kuchezwa tofauti kidogo, itakuwa ni majira ya saa 7 za usiku. Mmepanga vipi, mnatreni vipi mazoezi yenu ili kuhakikisha kwamba basi mnaweza mkapata chochote katika mechi hiyo?
Kama unavyofahamu, leo tutakwenda kufanya mazoezi ya muda ule ambao tutakwenda kucheza mechi kesho. Kwa hiyo muda wa mazoezi kwa hapo utakuwa ni saa 4 usiku, lakini kwa saa za nyumbani itakuwa ni saa 7 kamili usiku. Kwa hiyo tutakwenda kufanya mazoezi kwa muda usiopungua saa 1, saa 1:30, kwa maana kuwa tayari kwa mchezo kwa siku ya kesho.
Mwisho kabisa tuambie ombi lako kwa wanasimba na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla, nini ambacho unawaomba na ahadi yenu kama timu ya Simba ni nini?
Imara kiko vizuri, uliobaki ni muda tu kwa leo kwenda kufanya mazoezi na kujiweka tayari kwa ajili ya mchezo siku ya kesho. Ya kama ilivyo ada, mchezo utakuwa ni saa 4 kamili kwa saa za hapa Morocco, ambao ni saa 7 kamili usiku kwa saa za nyumbani au East Africa. Kwa hiyo tuwaombe kabisa wapenzi wanachama wa Simba waendelee kuweka dua zao wakiamini kwamba vijana wako tayari kwa ajili ya kupambana. Kwanza kulipa kisasi kwa mafahamu, mechi ya kwanza tuliweza kupoteza kwa Raja nyumbani dhidi ya Raja, lakini mechi tunafuata ni kesho na ni nafasi ya sisi sasa kulipiza na kuonyesha ubora wetu, kwa sababu tumequalify ndio, lakini no matter what, sisi tunataka kuonyesha kwamba sisi ni Simba, sisi ni bora. Kwa hiyo tunahitaji kupata alama tatu katika mchezo wa kesho. Kwa jinsi vijana walivyo vizuri na kila kitu hapa Raja kiko vizuri, kwa hiyo tunaamini bila shaka kwa uwezo wa Allah, kesho baada ya dakika 90 sisi tutaibuka kuwa na ushindi.
Ni sehemu kidogo ya kile alichokizungumza mratibu wa timu ya Simba Abbas Ali juu ya maandalizi ya timu hiyo, ambapo siku ya kesho Aprili mosi mwaka huu 2023 atakuwa akishuka dimbani kuwakabili Raja Casablanca katika dimba la Stade Mohamed wa tano, uwanja wenye historia kubwa kule nchini Morocco wenye uwezo wa kubeba watu takribani 67,000. Simba Sports Club, tukikumbuka mchezo wa awali uliofanyika hapa nyumbani Dar es Salaam, ikiambulia kipigo kizito cha bao 3-0, lakini hilo halikuwakatisha tamaa, wakapambana na kupata alama 6 mbele ya Vipers kabla kuja kushusha kipigo cha historia mbele ya Horoya AC kwa jumla ya bao 7-0 na kufanikiwa kupata alama 3 na milioni 35 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi, zawadi ikawa ni kufuzu, ambapo Simba pamoja na Raja Casablanca zote zimeshafanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali katika msimamo wa kundi C, ambapo Raja ndiye anaongoza akifuatiwa na Simba Sports Club. Lakini siku ya kesho ni wasaa wa Simba sasa kwenda kutafuta heshima kubwa, kwenda kutafuta nafasi nyingine kubwa ya kujiuliza maswali mengi, nini ambacho kiliwakuta katika ile mechi ya awali, tukikumbuka kwamba Simba anaenda kwenye mchezo huo akiwa amejikusanyia alama zake 9 katika michezo mitatu aliyopata alama 3-3, ile michezo miwili ya awali akiwa amepoteza. Meneja na mratibu wa timu ya Simba ameweza kuzungumzia kwamba maandalizi ya timu hiyo ni mazuri kwa kiasi chake, na akiahidi kwamba siku ya kesho hawataweza kwenda kuonekana wanyonge mbele ya Raja Casablanca ambayo imekuwa timu kubwa yenye historia kubwa na yenye uwezo wa kuingiza mashabiki wengi uwanjani. Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu hiyo Roberto Oliveira Robertinho amesema hivi: nimeandaa timu yangu kwa ajili ya mchezo huu. Malengo yangu ni kucheza vizuri na kupata alama 3. Upande wa Saido Ntibazonkiza, Mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo la msimu huu akitokea Geita Gold baada ya kufanya vizuri, amesema kwamba tumejiandaa vizuri japo bado tuna uchovu wa safari, lakini kwetu haitakuwa sababu ya kucheza vibaya. Wachezaji tunajua kazi yetu, tutajitahidi kufanya vizuri kadiri iwezekanavyo. Nikusii basi uzidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Hii ni Mtika Sports, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili upate taarifa zote kwa usahihi pindi tu tunapoziweka hapa.